Na watu wanatupia mawe ati tunaunganisha Mount Kenya, tunaunganisha Rift Valley. Lazima tuunganishe, kwani sisi ni wajinga? Sisi hapana wajinga. Rais tumekubaliana, yeye ni kiongozi wa Kenya, afanyie Wakenya wote kazi kwa sababu wanalipa kodi. Aingie huko Nyanza pahali hatukupigiwa kura, aende huko Kisii, aingie huko afanye kazi, akitafuta tafuta ile anaweza pata. Lakini ile ya ndani, ile yetu, ile tuko na hakika 100% yetu, mimi hiyo nachunga, hiyo nakaa kuchunga chunga sababu kikwetu wanasema usiwache nne ukifuata ngapi? Nane. Sasa tumekubaliana na rais, bwana wewe ni kiongozi wa Kenya, wewe tembea, ingia huko Nyanza, Kisumu, Siaya, Homa Bay, tunakuombea Mungu akusaidie, ng'ang'ana uone hilo naweza pata. Lakini mimi wacha nikae hapa Nandi, Kericho, wapi, Nyeri, wapi, wapi, ile yetu ile tuna hakika 100% hiyo mimi nichunge kabisa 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 kabisa. Alafu ile rais atapata aniletee, tuongeze pamoja. Si hiyo ni sawa sawa? Hapa mnataka nifuate rais huko? Si wacha mimi nikae hapa. Sasa si hapa huko. Sasa nyinyi mngekuwa na nani? Mimi kama ningemfuata huko, nyinyi mnawachwa na nani? Sishughuliki na ile mambo ya huko mbele. Hiyo ya 2032 hiyo achana na hiyo maneno. Kazi ile mimi niko naye ni kuhakikisha huyu rais wetu amepita 2027 na miaka yake 10 amefanya kazi bila kusumbuliwa. Hiyo ndio kazi yangu. Na lazima kwanza nikuwe mtu mwerevu. Njia ya kuhakikisha rais amepita bila shida, kwanza ni kuhakikisha ile iko kwa kikapu hakuna hata moja inaondoka. So mimi niko hapo. Nikae namna hiyo ama niwache? Tena wananiingilia, oh, huyu Riggy G hataki watu waungane, oh, hataki umoja wa Kenya, anasema wale walipiga kura waangaliwe kwanza, oh, sijui nini, hataki salamu. Mimi sina shida na salamu, si tumesalimiana hapa? Hiyo ndio salamu ya maana. Lakini wewe ati watu umepoteza uchaguzi, unaenda unatupa mawe, unaleta maandamano, ati unaleta kwa serikali. Mimi siwezi kubali, hata nyinyi najua hamwezi kubali. Nyinyi mnaweza kubali? So mimi nikisema hiyo maneno si mzuri, naongea kwa niaba yenu. Na mimi ni mtu ya kutumwa, mimi sina sauti yangu. Mimi nasikiza nyinyi vile mnasema ndio mimi nafanya. Hao watu ya Rift Valley, watu ya Mount Kenya wanasema mambo ya handshake hatutaki. Hao watu walipoteza wakae kando, wacha hao waendelee. Lakini wakibadilisha nia, waone rais ni mzuri, waone yako na maono, waone yako na uongozi, waone anaweza peleka Kenya mbele, waamue wakuje kwetu 2027, tumewakaribisha. Lakini mimi nitaamini ikipigwa na ikihesabiwa, hapo nitaamini. Hii ya kuambiwa kwa mikutano hiyo mimi siamini. Unajua mimi nimekuweko kwa muda mrefu, hiyo maneno nimeiona, watu wanakushangilia wanakushangilia, ikifika pale haku. Lakini kama wameamua ni kweli wanataka kuunga rais mkono, tumewakaribisha, lakini wako probation kidogo, tungoje siku kura ipigwe na ihesabiwe. Ikishahesabiwa wakuje tuendelee. But for now we encourage the president to continue uniting Kenyans, work in every part of the country, give development to every Kenyan because they pay taxes. But in matters governance, in matters leadership, we just be careful and cautious so that we have the right people who believe in the vision of the president, who trust his leadership, who are persuaded that he is a good leader, who cannot sabotage his development agenda, who cannot undermine his leadership. Tukiangalia mambo ya maendeleo katika kaunti hii, msijali. Najua kwetu tunasema hakuna mvua haikatiki, hata ikiwa kali kiasi gani, na hata giza ikuweko sana, iko karibu kukucha. Nyinyi mnajua wakati ile siasa mbaya iliingia ya ile watu ya handshake, nyinyi watu ya Nandi na sisi watu wa Mlima Kenya tulitengwa, lakini sasa ndio wakati yenu ya kufanya ile affirmative action, ndio ile muda ulipotea tujaribu kupata. Na ndio mimi nasema tumepatia nyinyi viongozi wengi katika serikali ya President William Ruto kutoka hapa Nandi, ambaye wamepata nyadhifa mbalimbali. Tuko na huyu Felix Koskei ambaye ni head of public service.
Nilikuwa nasikia mkilia siku baraza ya mawaziri ilitangazwa, mkisema ati nani hamuna bendera, kwa sababu mlizoea. Hii kiti ya Felix Koskei ni zaidi ya bendera 6 7 zimewekwa pamoja. Nyinyi mtulie. Tena hiyo kiti ni yenu. Hiyo kiti mlizoea. Si ndio ilikuwa na Joseph Arap Leting? Si ndio ilikuwa na Sally Kosgei? Sasa siko hapa. History is repeating itself. Kuja hapa kwa hii Thanksgiving ya huyu askofu ambaye amefanya kazi ya Mungu zaidi ya miaka 35. Tumpigie makofi. Yeye ametoka hapa pahali haijulikani, amepanda mpaka amekuwa General Secretary wa Full Gospel Churches of Kenya, na chanzo chake ni hapa. Kwa hivyo hata nyinyi kwa kutoa General Secretary wa Full Gospel Churches of Kenya mjipigie makofi. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi, tumekuja hapa kuungana na nyinyi kumwambia askofu pongezi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake na kazi yake katika nyumba la Bwana. Na askofu, endelea.
Tukotokos kazi tutachunga yeye. Kwa heshima sasa nataka kumkaribisha rafiki yangu Head of Public Service. Huyu ukiwa na yeye Deputy President, yeye aseme maneno, lakini huyu sisi tunashukuru sana kwa kupatia yeye nafasi akuwe Head of Public Service. Karibu Bwana Felix Koskei.
Your Excellency, Deputy President.
Na nimeona hivyo akifanya hivyo hata kwangu mimi. He is a generous person. Na mtu Mungu anakuwa nini? Mkarimu kwake. Na hii ni moja ya mambo ambayo an outgoing person and a friend maker. Ni mtu ambaye anajua kutengeneza very easily and very quickly. Mnasafiri na yeye siku moja.
Thank you. Tafadhali tuketi. Baba wetu askofu,
Sina maneno mengi unless nimeshika microphone. Lakini Bishop Eli itakaa kidogo.
bishop wengine na kanisa, gavana wetu wa Sang, Head of Public Service Felix Koskei, mjumbe wetu Bwana Meli na Wakristo wa hapa Chemil Chemase, hamjambo, Chamge, Yomne. God is good and all the time. Tusalimieni ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mwema, ni mimi nimefika hapa.
Ninashangaa, kwani huyu mtu ni sampuli gani ya mtu? Kumbe ni mtu ambaye ni ya utu. Kwa njia ya kifupi, libariki maisha yetu. Kama una Biblia yako, na ninajua uko nayo sababu leo ni Jumapili. The word which came to Jeremiah from the Lord saying, Arise and go down to the potter's house, and in the hand of the potter. So he made it again into another vessel, as it seemed good to the potter. Alimchukua Yeremia ambaye alikuwa ni mmoja wa manabii katika Israeli, akamchukua. And as we do various activities, hakumtuma Yeremia kwa mtu ambaye alikuwa analala. Hakumtuma Yeremia kwa mtu ambaye alikuwa, kumbe huyu ndiye Bishop Eli. Mimi nimekusikia kwa radio, mimi nimekuona kwa TV. Kubadilisha maisha ya mtu kwa sababu ya kumpatia challenge au kubariki maisha yake. Hata saa zingine anaweza kuwa anatengeneza ama anasafisha vyombo, unasikia zina, lakini wakikusukuma wanaendelea kukusongesha zaidi. Usifikiri hata ni kuvunjwa unavunjwa, ni kusafishwa unasafishwa, ni kutengenezwa unatengenezwa mikononi mwa Bwana. Si ni vizuri hata unisaidie kuambia mtu. Unajua saa zingine watu wanajidharau.
Wetu wa region apate kutuendeleza, atupatie maombi kisha baadaye kutuelekeza. Karibu sana askofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu, Adhuhuri ya leo tunakushukuru kwa basi na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu, adhuhuri ya leo tunakushukuru kwa
Akatuanzishia ya kwamba kila mwaka safari moja tunatembelea viongozi wetu na Askofu Eli Rob. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hivyo sisi tumekuja kupongeza yeye kwa kazi ambayo ametulea sana kwa neno la Mungu na kwa kazi ya Mungu kwetu ametusaidia sana. Tumehubiri nchi waokoke, maana wakiokoka si wataacha mambo yote na watakuja kwa Yesu, watashuka kwa Yesu na watawacha.
Katika safari yangu tatembea na wewe pamoja.
Thank you so much. This is so good. Karibu sana. Wewe kuja.